Karibu tena katika ukurasa wetu huu wa mapenzi, na usisahau kusubscribe hii channel kwa taarifa za habari na matukio mbalimbali yanayoigusa jamii. Na leo katika ukurasa wetu huu wa mapenzi tutaangalia tabia ama sifa za mwanaume ambaye ni bora, kwa sababu sio kila mwanaume kwenye ndoa ni mwanaume bora. Wengi ni wanaume ambao sio bora. Sasa kwa nini tunasema sifa za mwanaume bora? Kwa sababu ukiwa kama ni mwanaume kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na ndio vitu ambavyo vitasababisha tukuone kuwa wewe ni mwanaume ambaye ni bora sana. Na kitu cha kwanza ama sifa ya kwanza, mwanaume ambaye ni bora ni mwanaume ambaye anahakikisha familia yake inapata mahitaji muhimu. Katika maisha ya watu wengi sana, kuna baadhi ya wanaume sio wanaume bora, kwa maana hawazingatii jukumu la familia zao kupata mahitaji muhimu. Utakuta mwanaume ana uwezo wa kuvaa suti akapendeza, ana uwezo wa kujipulizia marashi akanukia, lakini familia yake inatoa harufu mbaya. Harufu mbaya kwa maana gani? Ni familia ambayo imetelekezwa na ni familia ambayo baba ambaye anaishughulikia hiyo familia haijali. Familia ambayo unaipatia mahitaji bora, kwa maana kuna chakula, kuna malazi, kuna mavazi. Leo hii kuna baadhi ya wanawake wako mtaani wanarandaranda kutokana na wanaume zao kutokuwa bora, wanawasababisha hata wanawake kuwa wanazurura mtaani ili kuhakikisha wanapatia mahitaji muhimu familia zao. Wakati huo ni jukumu la mwanaume, kwa sababu unapokuwa kama mwanaume na unapokuwa kama baba wa familia, unatakiwa kuhakikisha familia yako inapata mahitaji ambayo yaliyo bora. Kuna wakati ni lazima mwanaume ujinyime ili kuhakikisha familia yako inakuwa na afya bora, familia yako inapata vitamini vyote, na familia yako inakuwa ni familia ambayo hata ukiisimamisha mbele inaonekana kabisa hii ni familia yako. Sasa kuna baadhi ya familia mwanaume haendani kabisa na hizo familia. Unakuta mwanaume ni mtu ambaye anajijali, anajipenda, anajithamini, lakini ukienda kuangalia familia yake sio familia ambayo yeye anastahili kuwa nayo. Kuna wanaume wako radhi wavae nguo hata za 500,000, nguo za 600,000, lakini anashindwa kuacha hata 100 ya kununulia watoto zake nguo ili wakawa bora. Na hapo hapo kuna familia nyingine mwanaume anashindwa hata kumsababisha mwanamke aendane na yeye. Utakuta mwanaume anapendeza sana, lakini mwanamke wake ni mwanamke ambaye yuko nyuma nyuma, hana mvuto, hapendezi, wala hana kitu ambacho kitamsababisha aonekane kuwa yeye ni mwanamke tofauti na jinsia yake. Kwa hiyo kama mwanaume unatakiwa kuwa bora kuhakikisha unajali na kuisimamia familia yako. Mfano, kuna baadhi ya wanaume huko katika mitaa, ukipita katika sehemu mbalimbali zinazouzwa vyakula, unaweza ukaona wanaume ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakijipendelea wao wenyewe. Unakuta mwanaume ameagizia bakuli la supu, mwanaume ameagiza michapati anakula, wakati huo nyumbani hajaacha hata senti 5 ambayo itasaidia kwa mwanamke wake kuitengeneza familia kuwa bora. Kwa hiyo ukiwa kama ni mwanaume, hata kama huna watoto, hakikisha familia ambayo unayo unaifanya inakuwa familia bora. Na hapo tunasema unaweza ukawa ni mwanaume ambaye bora, kwa maana unazingatia mahitaji ya familia yako. Sifa nyingine ama tabia nyingine ambayo itamsababisha mwanaume aweze kuonekana bora ni kuwa mtetezi kwa mwanamke wake. Kuna baadhi ya wanawake wanaishi na wanaume lakini sio watetezi wao. Unakuta mwanamke anatetewa na majirani, unakuta mwanamke anatetewa na wafanyakazi wenzie, au unakuta mwanamke anatetewa na marafiki zake lakini sio mwanaume wake aliyemweka ndani ama mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Tutambue kwamba mwanaume yeyote ambaye uko naye kwenye mahusiano, ili aweze kuwa bora, anatakiwa kuwa mwanaume ambaye ni mtetezi, kwa maana anakutetea na kukupigania katika baadhi ya mambo mbalimbali. Leo hii kuna wanawake wanapata matatizo Katika maisha yao, lakini wanaume ambao wako nao sio wanaume ambao wanachukua jukumu ama wanakuwa kipaumbele kuwatetea. Kumtetea mtu sio mpaka apate tatizo la kupigana ukamsaidie kupigana, hapana. Hata wakati mwingine unakutana na wanawake wanakutana na vitendo vya udhalilishaji, wanakutana na vitendo vya kuwaathiri kisaikolojia. Kwa hiyo nani anatakiwa kuwa mtetezi wa mwanamke? Ni mwanaume ambaye yuko naye karibu ama yuko naye katika swala la mapenzi ama mahusiano. Unapochukua jukumu la kumtetea mwanamke wako, basi unamfanya kuona kwamba wewe ni mwanaume wake bora na atakuangalia kwa macho manne sio mawili. Ila unakuta mwanamke leo hii anapata vitendo vya unyanyasaji, lakini mwanaume hana hata mshipa wa kustuka kuanza kufikiria mwanamke wangu nimtetee vipi, mwanamke wangu nimsaidie vipi. Na wakati mwingine wanaweza kuwa ni wanaume ambao wanachangia ama wanaongoza katika kumfanya mwanamke aweze kuingia katika vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo mwanaume bora ni mwanaume ambaye anachukua jukumu la kumtetea mwanamke wake na kumpigania katika kila hali ambayo anapitia. Leo hii kuna watu wako kwenye mahusiano na wanawake hawajaoana, lakini unakuta mwanamke anapitia vitendo vya ukatili wa kijinsia aidha kwenye familia yake ama anapitia vitendo vya unyanyasaji aidha kwa watu wake wa karibu. Sasa mwanaume ndo mtu ambaye unatakiwa kupaza sauti kumpigania na kumtetea huyu mwanamke ambaye umemchagua kuwa naye kwenye mahusiano. Hii itasaidia kumsababisha mwanamke hasifikirie wanaume wengine, awe anakufikiria wewe na awe anakuona wewe tu katika maisha yake yote ya mapenzi. Lakini kama wewe ni mwanaume uko kwenye mapenzi ama uko kwenye ndoa lakini hauna tabia ya kumtetea mwanamke wako, basi anza kujifunza leo hii kuwa mtetezi wa mwanamke wako, kwa sababu ukiwa mtetezi wa mwanamke wako na yeye anaweza akawa mtetezi katika maisha yako ama katika matatizo yako. Sifa nyingine ama tabia nyingine ya mwanaume ambaye anaweza akawa bora ni hafichi mambo yake yote, anayaweka wazi. Ukiona uko kwenye mahusiano na mwanaume alafu ni mwanaume ambaye anakuficha baadhi ya mambo yake, hataki uyajue, anakuwa ni mtu ambaye ukitaka kuyajua mambo yake anakuwekea vizingiti, kwa maana ni siri baina yake, basi jua sio mwanaume bora kwako na hakufai. Kwa sababu kuna wakati kuna wanaume wanaweza wakapata hata baadhi ya magonjwa wanaficha, wanawake zao hawajui. Wakati mwingine mwanaume ni mtu ambaye anaingia bafuni, lakini ni mtu ambaye labda ana jeraha sehemu analificha, hataki kuweka wazi ili mwanamke wake akajua. Ni tatizo pia kuwa na mwanaume wa design hiyo. Sasa mwanaume bora anatakiwa kuweka wazi kila kitu ambacho anakifanya. Hii itasaidia hata ukipata tatizo, mwanamke wako anajua ni sehemu gani ambayo anaweza akaanzia katika swala la kukutibu ama katika swala la kukusaidia. Unakuwa ni mtu ambaye unaepukana na hayo matatizo, ama unakuwa ni mtu ambaye mnaishi maisha yenu wazi, kwa sababu kila kitu unakiweka wazi, na utakuwa ni mtu ambaye unapata msaada kwa haraka zaidi.